Mtazamaji, jioni njema popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Dira ya Wiki, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 5 mwezi ukiwa ni wa Agosti 2016. Popote ulipo, nikitumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Hizi ndizo taarifa ambazo tumekuandalia kwenye Dira ya Wiki, lakini kwanza tuanze na vidokezo. Maafisa 7 wa gereza wasimamishwa kazi baada ya wafungwa kutoroka katika gereza la Kiboswa. Makonde na mateke yatawala ukumbi wa mkutano wa wawakilishi wadi wa muungano wa Jubilee. Katika darubini ya siasa tunaangazia ujio wa Eugene Wamalwa katika siasa za Nairobi. Je, ni mgeni jijini? Naam, basi kabla ya kwenda kwenye darubini la siasa, mtazamaji, kama kawaida kwenye Dira ya Wiki huwa tunakuarifu na taarifa kuu ambazo tumezikusanya siku hii ya leo kutoka kaunti mbalimbali. Polisi katika kaunti ya Kisumu wameanzisha operesheni ya kuwatafuta wafungwa wanne ambao waliohepa katika gereza la Kibos usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa magereza ukanda wa Nyanza Amos Misik amesema wafungwa hao wanne waliokuwa wakihudumu kifungo cha kati ya miaka 20 na hata vile vya maisha walikata madirisha ya vyuma wakitumia misumeno kisha kuunganisha mablanketi pamoja na mashuka kuipanda kuta za gereza hilo. Maafisa wa gereza waliokuwa wakilinda kipindi hicho waliwafyatulia risasi wakati wakihepa.
Around 1 a.m., 4 prisoners escaped from Kibos main prison after cutting window grills. Our sentries managed to see them jumping over the wall, and they fired some 3 shots, but they managed to escape. So currently our people are still pursuing them. We have also asked the police to assist, and they are pursuing them. We are still going on with the investigations to establish what actually happened, how they managed to cut those grills, and we'll be able to tell you later on. These are very dangerous criminals. Three of them had cases of robbery, and one had a case of defilement. So they are on the run. We are asking all people who manage to see them to assist us with the information that can lead us to rearrest these people and bring them back to prison.
Vita vilizuka kwenye mkutano wa wawakilishi wa wadi za Jubilee katika ukumbi wa Ufungamano, ambapo wanasiasa hao wamewalaumu viongozi wageni chamani kwa kutaka kuchukua nafasi zao katika Jubilee. Mkutano huo ulihudhuriwa na mwenyekiti wa Jubilee Noah Wekesa na viongozi wengine. Nick Wambua anaripoti zaidi.
Ya bunge ni ya harambee, kiti ya MCA ni ya harambee, kiti ya
Ni mkutano wa wanasiasa wa Jubilee walionania kuwania viti vya kisiasa Nairobi, haswa viti vya wawakilishi wa wadi. Mkutano huu ulianza kwa amani huku wakijadiliana jinsi ya kuendesha chama cha Jubilee na uuzaji wa sera.
Tukikaa kwa mkutano kama huu lazima tuchangamshane, naona na tujuane, ndio sasa tupange mambo hiyo mawili, tuzuie certificate yetu isiibiwe, na sisi tukiweza kuiba ya wenyewe tu.
Mkutano huo ambao pia ulikuwa kuwakaribisha wanasiasa kutoka vyama vingine kuingia Jubilee ulihudhuriwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee Noah Wekesa. Lakini aliposimama Mutinda Kavemba aliyehama chama cha Wiper kuzungumza, na matamshi ya jamaa huyo yakatia umati mzima moto na vita vikazuka. Wanasiasa hawa wanalalamika kwamba wageni wanaoingia Jubilee wanakuja kwa vifua, jambo ambalo liliwaudhi.
Panga mkutano Kwa hoteli uende kwa nyumba ya mtu uingie, na hata tayari hujakaribishwa, umeanza vituko vituko. Mimi nasema siasa ya mahoteli haifai kwetu. Kama wewe unajua hakika unataka kura, unafaa kuingia mashinani, kwa sababu sisi ndio tuko mashinani.
Aspirants should go to the ground, mobilize their people. After mobilizing their people, so that we have a neutral meeting that is organized by the organizing committee, not meeting that is organized by some aspirants.
Na bila kupoteza wakati walimshambulia na kumfukuza Kavemba anayetaka kuwania kiti cha seneta kaunti ya Nairobi kwa tiketi ya chama cha Jubilee.
We are actually beyond tribal lines. We are Nairobians, we are Kenyans, and we are ready to lead this Nairobi, and we are going to do that, and nobody will intimidate us.
Nimesikia ubaya sana kuona mjumbe mzima analipwa na wananchi, analipa vijana kutoka Kenya Bus na kuja kufuruga mikutano ya aspirant.
Aidha, vita hivi vimehusishwa na viongozi serikalini waliowalipa vijana kuvuruga mkutano huo na kuwazuia wanasiasa wanaoleta upinzani mkali kuwazidi nguvu kisiasa. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Kumbuka mtazamaji, taarifa hiyo pia itakuwa mojawapo ya taarifa ambayo tutakuwa tukijadili tukiwa na mbunge mmoja kutoka hapa kaunti ya Nairobi, na atatueleza mengi zaidi kuhusiana na mizozo hiyo ambayo ilitokea mapema hii leo. Kwingineko, naibu wa rais William Ruto amesema hatua ya kujiunga na JAP ni mikakati ya kuunganisha Wakenya. Ruto alisema muungano wa Jubilee umewahi kushinda uchaguzi na kuundwa kwa JAP sio tu kwa minajili ya uchaguzi ujao. Naibu wa rais alizungumza kwenye hafla ya mazishi aliyekuwa meya wa mji wa Nakuru Daniel Kamau Kanyi, eneo la Dundori, eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Those of us in leadership today must retrace our steps to where our founding fathers were, the belief in one Kenya for all communities and all regions and all faiths, a Kenya that we can be proud of. That is what our founding fathers believed in, and that is where we must retrace our steps as the people of Kenya.
Baada ya ngoja ngoja, hatimaye mashindano ya Olimpiki yanatarajiwa kung'oa nanga baadaye hii leo, ambapo kutakuwa na sherehe ya ufunguzi katika uwanja mkubwa nchini Brazil wa Maracana. Sherehe hiyo, mtazamaji, itahusisha watu 4800 pamoja na wanamichezo 11,000, ambapo kutakuwa na mbwembwe za tamaduni ya Brazil kuadhimisha kuanza kwa makala ya 31 ya mashindano hayo yanayoandaliwa kwa mara ya kwanza katika eneo la magharibi ya Marekani. Katika muda wa wiki tatu zijazo, mtazamaji, wanamichezo kutoka mataifa 206 watashindana kwenye michezo 28 tofauti. Kenya itawakilishwa na wanamichezo 159 wakiongozwa na nahodha Wesley Korir. Na tukirejea humu nchini, gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu au bondi ya shilingi 500,000 baada ya kukana kutamka matamshi ya ukabila. Kabogo ameshtakiwa kwa kutoa matamshi ya kuzua chuki dhidi ya jamii moja isiyounga mkono upashaji tohara tarehe 25 mwezi wa Novemba mwaka jana. Upande wa mashtaka umesema mbele ya hakimu Martha Mutuku kuwa gavana huyo alitekeleza kitendo hicho katika uwanja wa michezo wa Thika. Ombi la mawakili wake kumtaka achiliwe bila dhamana lilipingwa na upande wa mashtaka ambao ulisema kufanya hivyo kutakiuka haki. Na waziri wa maji, mtazamaji, Eugene Wamalwa ametangaza azma ya kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi, hatua ambayo inaibua joto ndani ya chama cha Jubilee.
Kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, baadhi ya wabunge katika kaunti wamepinga vikali hatua hiyo, huku duru zikiarifu kuwa ni pendekezo la Wamalwa kuwania kiti lilitoka kwa naibu wa rais William Ruto kama njia ya kumpigia upatu awe mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Kutawazwa kwa waziri wa maji Eugene Wamalwa kuwania ugavana kaunti ya Nairobi kumeibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa wa kaunti.
Mheshimiwa Eugene sijawahi msikia akitamka neno moja la mambo ya Nairobi. So nashangaa nini imemguza hivi karibuni, sasa ameanza kuona ni kama anaweza fanya mambo ya Nairobi. Lakini tunamkaribisha, lakini ajue Nairobi iko na wenyewe.
Pendekezo la Wamalwa kupeperusha bendera ya Jubilee katika kaunti ya Nairobi imezua mihemko miongoni mwa wapinzani wake, wabunge na wawakilishi wa wadi wakidokezwa kuandaa mikutano ya siri kukabili swala hilo.
Mambo ya project, ya kuwa project, ati wewe unafikiria utakuwa project ya ofisi kuu, hiyo naye itakuwa ni ngumu, manake hatutakubali.
If they decide to give Eugene Wamalwa a direct nomination without going to the ballot, without seeking for the verdict of the people, what I will do? The law is very clear. If you are thrown out of your party, you can find an independent candidate. I will just go to the people and seek for them to elect me as their next governor of Nairobi.
Wafuasi wa Wamalwa hususan kutoka magharibi mwa Kenya kwa upande wao wamewataka wakuu wa Jubilee Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kusema Eugene tosha jijini.
Let them talk to their foot soldiers that, look, this is the way. Let's not be tribal. Let's support Eugene on this governorship.
Wamalwa ambaye muda huu wote alikuwa amejitia hamnazo, hatimaye ameyaweka yake wazi, akisema dhamira kuu ya Jubilee ni kukita mizizi katika ngome kuu ya siasa nchini.
Tumesema hatutakubali ashinde kura Kenya yote na ashindwe Nairobi in the capital city. So tutahakikisha pia lazima tushinde hiyo Nairobi. Na hiyo itakuwa kazi ya 2017.
That ambition for the Nairobi race is not his. It is somebody else's ambition. And that there could be the fissure that could actually spell his political death, if at all is not well planned and well determined in the end. Because already we have seen that various individuals from various quarters are up in arms with the coalition of the day.
President Kenyatta got about 700,000 votes, and that's what Eugene Wamalwa hopes to run on. And depending on which numbers you look at, there are about 300,000 registered Luhya voters in Nairobi. So for Eugene Wamalwa, his prayer is to get at least a third of that. So if he's able to get about 100,000 votes, then he can capture the seats.
Chama cha Jubilee kinakimezea mate kiti cha ugavana Nairobi, wagombea wa uteuzi wakiwa Dennis Waweru, mbunge wa Dagoretti Kusini, mwenyekiti wa chama cha TNA Johnson Sakaja, aliyekuwa mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru na seneta Mike Sonko, ambao wameweka wazi maazimio yao kumng'atua gavana Evans Kidero. Duru zinaarifu kuwa naibu rais William Ruto ndiye kiini cha wazo hilo kama mizani ya kupima iwapo wataungwa mkono baada ya uchaguzi mkuu ujao.
What the president would need is somebody on top of the 700,000 votes that is guaranteed from the Kikuyu community, somebody who can top it up maybe with 100,000 votes or 150,000 votes from another community.
If Eugene Wamalwa agrees to running in Nairobi, where he has no ground game at all, hitherto, then he's only a political kite. That the determination of the direction of the kite is determined by the wind.
Wamalwa sasa anajipata katika njia panda kati ya kuwania ugavana kaunti ya Trans Nzoia alikokuwa akilenga awali na kaunti ya Nairobi anakodaiwa kupendekezwa ili kuvutia kura za jamii ya magharibi mwa Kenya ndani ya chama cha Jubilee. Jeff Kirui, Dira ya Wiki, KTN News.
Mtazamaji, ndio hali ya siasa ambayo inayochezwa katika jiji ama kaunti ya Nairobi. Kila mtu anawania kuchukua wadhifa. Tayari hapo awali uliona taarifa ambayo tulikuwa tumeangazia baadhi ya wawaniaji katika zile nafasi za wadi mbalimbali hapa jijini Nairobi wakipigana. Kila mtu alikuwa anataka nafasi hiyo. Ikaja pia taarifa ya Eugene Wamalwa, kumbuka ilianza siku ya Jumapili pale alipotangaza azma ya kuwania kiti cha ugavana, azma ambayo imetokelea kupingwa vikali na wabunge kutoka sehemu ya kati wakishirikiana na wenzao wa kutoka hapa jijini Nairobi. Kuna baadhi tumewatafuta sana tu, yani kwa udi na uvumba, mtazamaji, ili waje katika show hii, lakini hatukuweza kuwapata. Lakini hatimaye tuliweza kumpata Wa Makadara ambaye ni ndugu Benson Mutura, ambaye ni Mheshimiwa Benson Mutura ambaye tuko naye siku hii ya leo, ambaye alikubali. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu.
Asante sana na nakubali na nashukuru kwa mwaliko wa leo.
Asante sana mheshimiwa. Moja kwa moja nataka nipate hisia zako kuhusiana na hatua hii ya Eugene Wamalwa kuingia katika kinyang'anyiro cha ugavana. Kwa nini mnampinga wakati ambapo yeye ni Mkenya kama Mkenya mwingine? Amepitisha miaka 18 na ana haki kupitia katiba ya kuwania nafasi yoyote.
Mimi binafsi sijampinga.
Ndio.
Nimesema manake katiba iko inaeleza kiwazi mtu anaweza simama mahali popote anahitaji.
Ndio.
Lakini mimi kama kiongozi pia lazima niangalie ni yapi analeta. Manake mambo ya Nairobi si mambo ya kusimama na si ile mambo unasema unasukumwa ukuje kusimama. Ni mambo za sera. Kuna mambo mengi zinatukera sisi kama wale watu wanatuchagua. So si mambo ya tia kuwa tunafikiria unaweza ukuje alafu usaidiwe. Kwanza kabisa Nairobi hakuna viti za bure. Ni kung'ang'ana. Lazima uende pale uongee na wananchi ndio muwe na maktaba. Kama utaahidi barabara ama maji safi ama ajira, so ndio wakati yako kama utaenda ukapata kuingia kwa ofisi, either usipotimiza utakuwa na watu watakuuliza swali.
Ndio.
Lakini ukija kutoka juu utayajua ni yapi unafaa kufanyia wananchi. Kwa hivyo hutaki siasa tu za kusema ati unasukumwa. Manake kama inakaa unasukumwa, lazima pia ujue mambo yale yanaendelea.
Mheshimiwa, nadhani ni vizuri kutaja hivi sasa kwamba kuna madai kwamba huenda naibu wa rais ndio anamsukuma. Umetaja neno sukuma, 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 lakini Mheshimiwa naibu wa rais William Ruto ni kama amemtuma kuja kujaribu haya maji. Je, anaweza kuyaogelea? Kina chake ni kirefu kiasi gani? Na vitu kama hivi. Hatua hii mnaichukulia vipi kutoka kwa kiongozi wa Jubilee ambaye yumo ndani ya Jubilee pia?
Naibu wa rais ni mkubwa wangu na namuheshimu vilivyo, na rais vile vile namuheshimu, manake ni viongozi wetu.
Ndio.
Lakini tunasema kwa wakati huu viti zao hazina mtu anang'ang'ana nazo. Kwa hivyo sijasikia, maana hawajanipigia simu, manake tuna wana simu yangu. Kama wakiwa na mambo anaweza kuwa anatuambia. Lakini vile mtu anakuja pale kusema TA anaona ni kama ana ofisi kuu inamwangalia kwa jicho la huruma. Hiyo ndio tunakataa. Kwa hivyo tunamuomba asitumie jina pia ya ofisi kuu kuja kusaidiwa. Kwa hivyo rais na naibu wake hawajaguza chochote, lakini yeye amekuwa na mambo ya kuoneshana dalili ni kama anapendelewa, na hiyo ndio tunakataa kabisa.
Tutakuja kwenye hizo dalili na utatuelezea anapendelewa vipi, lakini mtazamaji pia kukuarifu ni kwamba tuna Mheshimiwa pia Ababu Namwamba hivi sasa ambaye tunakuja ama tunampata kwa njia ya moja kwa moja kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Mheshimiwa, nadhani unanipata vyema kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Dira ya Wiki ambapo sasa tunaangazia swala la siasa.
Shukrani, ninakupata vema kabisa kutoka kwenye ufuo wa Ziwa Victoria.
Kutafuta sana na kabla ya kuja kwenye mahojiano haya awali, kuna mambo mingi tu kwanza Wakenya wangepata kusikia kutoka kwako baada saa ya kutoka katika ile nyadhifa ulikuwa unaitumia, ulikuwa unayosimamia kama katibu katika chama cha ODM pale.
Ninakupata.
Hivi sasa hali ikoje katika ODM?
Unajua sasa mimi sizungumzii hali ya ODM, mimi nazungumzia safari yangu mpya, safari ambayo tayari nimetangaza azma yake. Kile naweza sema ni kwamba ni safari ambayo inaendelea kushika kasi, inaendelea kushika kasi. Ninavyozungumza na wewe sasa hivi niko mashinani. Nimekimbia hapa ili niweze kunaswa moja kwa moja baada ya shughuli nyingi sana nikiwa na wananchi huku mashinani, na tunaendelea kuhubiri injili yetu mpya ya kwamba tumeanza safari mpya na hiyo safari inashika kasi.
Hii safari labda kumwelezea mtazamaji ambaye hivi sasa anakupata kwa njia nzuri sana kutoka maeneo ambayo uliko hapo kando mwa fuo za Victoria, labda ni safari gani hii unayozungumzia?
Tumesema kwamba kumekuwa tatizo katika chama cha ODM, katika muungano wa CORD. Matatizo ambayo yamepelekea baadhi yetu kujiuzulu nyadhifa zetu katika chama cha ODM na kuamua ya kwamba tutaanzisha vuguvugu jipya la kisiasa ambalo tumeita Third Force. Ni kusema ya kwamba hapa Kenya si lazima mtu awe Jubilee ama awe CORD, ya kwamba ataweza kuwa na njia nyingine, njia mbadala ambayo vile vile inaweza kuwapatia viongozi na Wakenya fursa ya kuweza kufanya uamuzi ama kuweza kufuata njia tofauti tofauti na ODM, tofauti na CORD, tofauti na Jubilee. Na hiyo safari ama hilo vuguvugu la Third Force ndio safari mpya ambayo tumeanza na tunaeneza injili hii katika kila pembe ya taifa letu. Tumo eneo la magharibi sasa hivi, wiki ijayo tutakuwa kule sehemu za pwani, halafu tutarudi Nairobi. Injili tunayohubiri katika kile eneo ya kwamba twaweza kuwa na msisimko mpya, twaweza kuwa na mwanzo mpya. Hapa magharibi mwa Kenya kwa mfano, tunazungumzia mwamko mpya ambao tumeubatiza Mrembe Consciousness ama Lichomo, kumaanisha kwamba tunataka kupatia wananchi mwelekeo tofauti, mwelekeo mpya kisiasa.
Mheshimiwa Ababu, kwa namna moja ama nyingine mumeonekana kuwa wasaliti wa chama. Hilo ni jambo ambalo bado liko mpaka sasa. Labda utajitetea vipi kuhusiana na jina hili ambalo mmebandikwa kwamba mulikuja pale mkaangalia chama mkatumiwa na watu wa nje, hivi sasa mmeondoka baada ya kukosa ile nafasi ambayo mlikuwa mnadhamiria kuleta mgawanyiko katika chama. Mnaonekana mnatajwa kuwa wasaliti, sijui utajitetea vipi hapa?
Hizo ni porojo, porojo tupu zisizo msingi, zisizo maana, porojo ambazo naamini hata hazistahili kujibiwa. Lakini kwa sababu umeuliza na umeuliza kwenye runinga ya kitaifa inayotazamwa na Wakenya wengi, nitasema kuwa kila Mkenya, awe kiongozi ama Mkenya wa kawaida, ana fursa, ana haki ya kikatiba kuchukua msimamo wowote ule wa kisiasa. Waweza kubadilisha msimamo wako wakati wowote jinsi ambavyo katiba inaruhusu. Itakumbuka kwamba viongozi wengi ambao wametutangulia katika safari hii wameweza kubadilisha misimamo yao, vyama vyao vya kisiasa. Kiongozi wa ODM Raila Odinga amebadilisha vyama karibu mara 7. Mara ni Ford Kenya, NDP, LDP, KANU, ODM Kenya, ODM, mara sasa ni CORD. Siamini ya kwamba kila mara ambapo Raila Odinga alipokuwa anabadilisha chama alikuwa ni msaliti. Kiongozi wa taifa hili wakati huu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vile vile amekuwa katika vyama kadhaa, amekuwa katika KANU, saizi yuko katika TNA. Mheshimiwa William Ruto amekuwa katika ODM, amekuwa katika KANU, URP, sasa ni Jubilee. Siamini ya kwamba kiongozi yeyote kubadilisha msimamo ni usaliti. Wetangula amekuwa Ford Kenya, amekuwa KANU, Musalia Mudavadi amekuwa KANU, amekuwa ODM, sasa ni ANC. Ni kawaida watu kubadili msimamo, kutafuta njia mbadala ya kuweza kujieleza na kutafuta taratibu za kuweza kufikia maazimio yao na maazimio walionayo kwa wananchi wao. Kwa hivyo hakuna usaliti hapa. Tulicho nacho hapa ni wananchi kujieleza na kufanya nia yao, hiari yao jinsi inavyokubalika na katiba ya taifa.
Mheshimiwa Ababu, na ni swala ambalo limejitokeza na huwa linajitokeza katika siasa na namna Kenya ambako tunapokwenda kwenye zile siasa za uchaguzi mkuu hivi sasa, ni jambo ambalo tutakuwa tukiliona. Kwa mfano, kiongozi kujitokeza na kuungwa mkono na baadhi ya wakuu wa chama fulani hivi. Kwa mfano, mfano mzuri ambao tulionao hivi sasa, nitampigia mfano Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hasa baada ya kujitokeza na kusema kwamba anataka kuwania nafasi ya ugavana katika kaunti ya Nairobi. Hatua hii unaionaje ama unaipa uzito gani katika siasa tulionayo hapa nchini Kenya?
Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa ana haki kama Mkenya yoyote kuwania wadhifa wowote katika sehemu yoyote katika taifa letu. Na ikiwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa ana azimio ama ana nia ya kuwania wadhifa wa ugavana wa Nairobi, jibu langu kwa swali langu litakuwa ni matamshi ya mwandishi George Bernard Shaw kutoka kule Ireland. Jibu ni why not? Why not? Kwa nini Mheshimiwa Eugene Wamalwa asiwe na ndoto ya kuwa gavana wa Nairobi ama Mombasa ama Nakuru ama mahali popote? Mheshimiwa Eugene Wamalwa ni kiongozi. Itakumbuka kwamba huyu ni kiongozi ambaye ameshikilia Wadhifa wa mbunge, amekuwa mbunge wa Saboti, amekuwa waziri katika serikali ya Kibaki ambaye alisimamia masuala ya haki na katiba. Nimehudumu naye katika baraza hilo la mawaziri, mimi nikiwa waziri wa vijana na michezo na yeye akiwa waziri wa haki na masuala ya kitaifa. Wakati huu anahudumu kama waziri wa masuala ya maji katika serikali ya Jubilee, serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Kwa hivyo mbona uhisi ya kwamba kiongozi kama huyu hatoshi? Ama ni kwa sababu ya eneo anakotoka? Na sisi kama watu wa magharibi mwa Kenya, msimamo wetu lazima uwe ya kwamba kiongozi yeyote akitoka kutoka hapa magharibi mwa Kenya lazima apewe fursa ya kutafuta azma yake, azimio lake kama Mkenya yoyote jinsi inavyo stahili katika katiba yetu. Kwa hivyo sioni ni cheche zipi za moto, sioni ni kwa sababu gani viongozi wengi wanaanza kuwa na tumbo joto kwa sababu Mheshimiwa Eugene Wamalwa ameonyesha nia, azma ya kuwania ugavana Nairobi. Why not? Why not?
Kidogo tu hapo tungependa kuzungumza pia na mheshimiwa mwingine ambaye tuko naye hapa studio kuhusiana na swala hilo, manake leo tunacheza siasa ya magharibi mwa Kenya na siasa ya kaunti ya Nairobi. Na mtazamaji, kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba kulikuwa na kauli zilizotolewa na baadhi ya wabunge hususan kutoka sehemu ya kati na wakishirikiana na wenzao kutoka kaunti ya Nairobi ambao walikuwa wanasema kwamba hakuna haja ya mtu wa nje kuja kugombania nafasi ya ugavana. Hapa tukipigia mfano hatua iliyotolewa ama iliyotangazwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye ni waziri wa maji mapema siku ya Jumapili akisema kwamba hata yeye yuko kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya ugavana katika kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, alisema mengi sana, wengi wakayapinga, lakini hebu tupate kusikia mmoja wapo ambao watu ambao walikuwa wanapinga sana ujio wa Eugene Wamalwa katika kaunti ya Nairobi ambaye ni mbunge Kanini Kega kutoka eneo bunge la Kieni.
2013, His Excellency Uhuru Kenyatta was defeated by Raila Odinga in terms of votes in Nairobi. So that means even if we field a candidate from either Mount Kenya region, we will still be defeated because we need an extra force from one of the blocks that voted for ODM. And we are sure and we are happy that the Luhya Nation, the Mulembe Nation, has decided to join Jubilee. And they also have a sizable number of voters in Nairobi. They have over 300,000 voters. The moment we talked about Eugene being the governor of Nairobi, it has caused ripples even in ODM fraternity. They are back to the drawing board, and especially in Nairobi and other areas. So for me, I want to make it very clear that it was a personal suggestion. It is very unfortunate that there are other people are dragging the name of His Excellency the President and also the name of His Excellency the Deputy President. If they buy into the idea, because if you look at the mathematics, they are adding up. If they buy into my idea, so be it. But let nobody try and drag the name of His Excellency the President and the Deputy President for their selfish gain. It is my project, and I don't know why people are trying to steal the glory from me. Yeah, saying that we have endorsed. I don't even have powers to endorse. I just made a proposition.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia hapo ni baadhi ya watu ambao waheshimiwa ambao walijitokeza mapema siku ya Jumatatu baada ya kauli ile ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa kung'ang'ania nafasi ya ugavana hapa kaunti ya Nairobi. Kauli ambayo tukianza kipindi tumesema kulingana na katiba anaweza kuwania wadhifa wowote mahali popote. Kauli ambayo iliungwa mkono pia na mbunge ambaye tuko naye hapa studio siku hii ya leo, Benson Mtura kutoka Makadara. Labda kauli ile ambayo imetolewa hivi sasa na Mheshimiwa Kanini unaiunga mkono pia wewe kwa upande mmoja ama vipi? Maanake tayari unasema awali kwamba haukubali mtu wa nje kuja kuchukua Nairobi. Hii ndio kauli iliyokuwepo tangu hapo awali. Hivi sasa Maina na kumradhi, Kanini Kega amejitokeza akisema ni sawa kwa sababu ni kana kwamba ni Luhya Nation ama ule kundi la Waluhya linaunganishwa katika siasa ya Nairobi.
Unajua Mheshimiwa Kanini Kega ni rafiki yangu, lakini kwa wakati huu naona pia anatoka nje ya maneno, na ni si vyema nitamke maneno anaweza kuonekana ni kama sina heshima naye, lakini najua yeye, unajua ni wa upande ya Kieni, Na mara mingi tunasema jogoo wa mashambani hawezi ika mjini.
Awiki mjini.
Kwa hivyo tunamwambia angalie ngome lake, maanake hakuchaguliwa kuja kujua ama kuwa mtaalamu wa siasa za Nairobi. Na tunaomba tuheshimiwe. Nairobi hatuna upungufu wa viongozi, na ile sera wanataka kuleta hapa Nairobi ndio tunaikataa kabisa. Kama Jubilee tumekuwa na zile chama tunaingia pamoja, maanake tulikuwa na chama za ukabila, na hivi sasa tutaki kuingia ati gavana wa Nairobi atawekwa kwa sera za ukabila, ati kabila hii iongeze kura za hii kabila. Hatutaki. Kama ni uongozi, heri tutoke kabisa, maanake haisaidii. Zile shida tuko nazo, shida mbovu za barabara, shida ya maji na zile mambo zingine hazichagui kabila. So hatutaki kuingiziwa siasa. Vile naona wabunge wengine sijui wa huko magharibi wakianza kusema huyu ni mtu wetu aangaliwe. Hiyo sio ile shida tu inatukumba hapa Nairobi.
Lakini ukiona hivyo mheshimiwa, nakurudisha pale pale kwenye katiba kwamba katiba inaniruhusu hata mimi kwenda kusimama maeneo ya Kieni kule, kwa mfano nataka kugombania wadhifa. Sioni haja ya mtu kujitokeza kupingwa, ama una nia gani ya kumpinga? Una nafasi pia unataka.
Mimi nakubali, hapo wale nilisema tunakubali aje hapa. Lakini kama ni kiti ya ugavana, hata mimi niko na labda mambo la kusema. Vile vile pia mimi kama ni mambo za ukabila zinaangaliwa, si wanikubali nikuwe gavana upande ya Trans Nzoia, kama hiyo ndio mambo tutakuwa tukielekea. Lakini hatuna hiyo mambo ya kupewa viti. Hakuna. Ni watu wang'ang'anie. Vile vile tunasema kama anataka kuja kuwa gavana hapa Nairobi, tunamkaribisha aje. Lakini ajue pia Nairobi iko na wenyewe. Wale watu wanajua shida zetu ni gani, si shida za ukabila, za kuongeza ati hii kura ilikuwa ya wapi. Wale watu wamejua tutafanya mwelekeo namna gani. Lazima uwe na maoni. Kuna zile vitu ideology, ni nini unakuja kufanya. Ukuje kutetea kabila. Nairobi si ya kuja kutetea kabila fulani ama ya kusukumwa. Lazima uwe wewe mwanaume na umeangalia, umeona zile shida zinatukumba, na lazima ujue Nairobi. Hii si mambo tu hizi mabarabara watu wanaona hapa na mahoteli watu wanakula minofu, wanadhani mambo ati iko shwari. Tuna vitongoji duni na tuna shida mingi zaidi, mingi hata kuliko huko Trans Nzoia na mahali pengine vile vile.
Aha. Tutarudi tuendelee na mahojiano, lakini bado kumbuka mtazamaji, pia tuko naye Mheshimiwa Ababu Namwamba, mbunge wa Budalangi, ambaye anatujia kwa njia moja kwa moja kutoka sehemu ya Budalangi. Na mheshimiwa, kama unanisikia hivi sasa, hili swala la kuleta pamoja Wakenya, kwa mfano jamii ya Waluhya hivi sasa, je, kuna umoja wowote ambao mnaweza kujivunia kwamba jamii hii ina umoja kupitia siasa?
Kwanza kabla nijibu swali hilo, niseme kwamba tetesi hizi ya kwamba Nairobi na wenyewe, jamani, hizo ni tetesi za enzi gani hizo? Nairobi ni jiji kuu la taifa hili. Nairobi ni nyumbani kwa sisi sote. Hakuna yeyote ambaye ati Nairobi ni Nairobi na wenyewe. Sisi sote Nairobi ni yetu. Kama ni kuzalisha rasilimali, sisi sote tunachangia kuzalisha rasilimali. Kwa mfano, Mheshimiwa Eugene Wamalwa yuko na boma Nairobi. Kwa hivyo usianze kusema sijui Nairobi na wenyewe, ati wewe kwenu ni wapi. The fact that mtu amewahi kuwakilisha eneo bunge nje Nairobi haimaanishi kwamba wewe si wa Nairobi. Mimi niko na mali Nairobi, niko na boma Nairobi, ingawa ninaakilisha Budalangi, Nairobi ni kwangu jinsi ambavyo Nairobi ni kwa mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo tuache hizi tetesi ya kwamba Nairobi na wenyewe, sijui wewe si mwenye Nairobi. Acha hizo porojo ambazo hazina mbele wala nyuma. Na vile vile tujue ya kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa ama mgombezi yoyote kutoka hapa magharibi mwa Kenya ambaye mizizi yake ni hapa magharibi mwa Kenya hawanii wadhifa wa gavana Nairobi kama Mluhya ama mtu wa magharibi mwa Kenya. Anawania wadhifa huo kama Mkenya aliye na haki kama Mkenya mwingine yoyote kuwania wadhifa huo. Na kuhusu magharibi mwa Kenya, mimi nina imani bila chembe ya tashwishi, pamoja na wenzangu ambao tumo kwenye vuguvugu hili la Mulembe Consciousness lichomo, ya kwamba umoja wa eneo hili ya kuwa na mwelekeo mpya kisiasa, kiuchumi, inawezekana. Ni safari ambayo tuko na sababu, tuko na azma, tuko na uwezo, hatuna tashwishi ya kwamba tutafaulu.
Mheshimiwa, vipi mtawajumuisha Wakenya wengine ambao bila shaka hapa tunazungumzia swala la kuwa na umoja na uwiano na masala mbalimbali ili tuondoke kwenye ile siasa ambayo umetoka kuipinga hivi sasa ya Nairobi ni yetu ama sisi ni wetu na vitu kama hivyo. Vipi mtaweza kuwajumuisha Wakenya wengine katika safari hii ambayo umekuwa ukizungumzia?
Kwanza nifafanue ya kwamba tunapotumia neno Mulembe, Mlembe si Luhya, kwa sababu kama ingekuwa ni safari ya Waluhya basi tungesema Luhya consciousness, lakini tumesema Mlembe. Mlembe ni salamu. Mlembe ni neno la amani na utangamano kati ya watu. Tukisema Mlembe, tunasherekea ile tabia na utamaduni wa kuleta watu pamoja, watu kuishi pamoja kwa amani na kutangamana. Na azma yetu, lengo letu ni umoja na utangamano wa Wakenya wote wakiishi pamoja kwa amani. Kwa hivyo safari yetu si safari ya Waluhya, safari yetu ni safari ya Wakenya wote. Katika vuguvugu letu utapata viongozi kutoka eneo la Nyanza, Mheshimiwa James Rege na kundi lake kutoka kule Nyanza. Ukienda Pwani utapata waheshimiwa kina Mheshimiwa Shehe na kundi lake. Ukienda kule kwa Wamasai utapata viongozi wengi ambao wamo katika hili vuguvugu letu. Kwa hivyo hili si swala la kabila moja ama eneo moja la taifa. Hii ni safari ya Wakenya wote, na tumetumia tu neno Mlembe Consciousness kumaanisha kwamba safari hii itakuwa ni safari ya amani na utangamano kati ya Wakenya wote.
Mheshimiwa Ababu Namwamba, kabla sijakuacha, kuna fikra ambazo zimeletwa hapa kupitia misingi mipya, labda kubuni vyama kupitia, kwa mfano hivi sasa JAP imesimama na kusema kwamba sisi tumeamua kuvunja hivi vyama vingine vyote na tuje katika mwamvuli mmoja wa chama cha JAP peke yake. Je, nyie muna imani kwamba iwapo mtabakia Mulembe Conscious kama unavyotaja kwamba itakuwa ni tosha kwenu hiki ikiwe chama ambacho kitasimamia maslahi yenu vyema bila kusukumwa na vyama vikuu ambavyo vilivyoko ambao ni mibabe hivi sasa?
Kwanza jibu langu ni kwamba Mlembe Consciousness si chama. Si chama, hiki si chama. Hili ni vuguvugu la kuhamasisha wananchi, na hivi karibuni tutaweza kutoa mwelekeo kichama, na chama hicho ama mwelekeo huo si Mlembe Consciousness. Hili ni vuguvugu tu, na ubabe wa chama hutegemea viongozi, hutegemea uungwaji mkono na wananchi wengi. Tuna imani ya kwamba mpango wetu wa Third Force ya kuanzisha mrengo wa kisiasa ambao utashindana na Jubilee na kushindana na CORD, hatuna tashwishi yoyote ya kwamba utafua dafu, utakuwa na nguvu, kwa sababu sisi ambao tunahusika katika mpango huu pamoja na wafuasi wetu tunaamini ya kwamba tuna nguvu tosha ya kushindana na mababe wengine katika ulingo wa kisiasa. Sisi si omena, sisi ni mbuta, sisi ni yule samaki mkubwa ambao utakutana naye katika hili ziwa Victoria. Kwa hivyo hatuna tashwishi, we are very very confident, tuna imani tosha.
Asante sana Mheshimiwa Ababu Namwamba kwa muda wako katika sehemu hiyo ya Budalangi, kwa kuweza kutupa fursa kuwasiliana nawe kwa njia moja kwa moja kuhusiana na masuala mbalimbali ya siasa ya magharibi mwa Kenya. Mtazamaji, tukirudi tutakuja kumalizia malizia na siasa ya jiji la Nairobi, kauli ambazo zimetolewa na mheshimiwa hapa kidogo. Pia nitaomba utoe maoni yako kuhusiana na hatua ya kusema kwamba hakuna mambo ya sisi wa Nairobi na mambo kama hayo, na tutaangazia pia siasa za sisi kwa sisi hapa, manake ni wakati ambapo kama taifa tunafaa tuende kwa msukumo mmoja. Haya mambo ya kuangalia kabila, tabaka ama watu fulani nadhani yamepitwa na wakati. Usiende mbali mtazamaji, napumua kidogo, tutarudi tuendelee na mahojiano yetu ya Darubini ya Siasa.
IEBC better know Kenya has changed and we have a new constitution. We are not fools. We are not sitting here like blondes, like we don't know what we are doing. These are not blondes, by the way. In case you thought these are blondes, these are not blondes. We are waiting. Midnight reaches, we have an next course of action, and we will stop IEBC and it's the chair and all those commissioners from even conducting elections, because this is already a flawed system.
Na mtazamaji, ni Dira ya Wiki. Kama kawaida, tuko kwenye ile darubini ya siasa, kipindi hiki cha pili ambacho huwa tunaangazia masala ambayo yanachipuka katika siasa hapa nchini Kenya, na hasa hii leo tumeangazia sana siasa ya magharibi mwa Kenya kwa uchache tu, na vile vile siasa ya hapa jijini Nairobi, hususan baada ya kauli ya mbunge ama waziri wa maji Eugene Wamalwa kutangaza kwamba hata yeye yumo kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, kauli ambayo bila shaka imetokezea kupingwa vikali na wenyeji wa Nairobi na hata viongozi, akiwemo kiongozi mmoja ambaye ni mbunge wa Makadara ambaye niko naye hapa siku ya leo. Asante sana Benson. Labda kwa kujibu, umesema tumezungumzia swala la siasa zile ambazo za kugawanya, ambazo pia awali kidogo umetoka kumsikiza Mheshimiwa Ababu Namwamba akikupinga kwamba na kusema kwamba mambo ya siasa tisisi za watu wa Nairobi na mambo kama haya yanafaa kuwa yamepitwa na wakati. Labda hisia zako ni zipi kufuatia kauli hii?
Kwanza kabisa Mheshimiwa Ababu na hiyo vugu vugu lake, naona njia wataanza kupotea njia, manake wanaanza vita na watu wana vita na wao kamwe. Mimi nataka kusema hivi, nimesema hapo awali Nairobi na wenyewe, lakini kama hiyo imemkera, nataka kumwambia hivi, mtu yote ako huru kuja kusimama, lakini unajua watu husema Waswahili hujuana kwa vilemba. Sisi wenyewe watu wa Nairobi tunajuana, manake tumesikia hata akizungumza ile pia Mungu amembariki, ako na nyumba sijui huko magharibi na wengine Trans Nzoia. Sisi tuko hapa Nairobi, hatuna mahali pengine. Mimi hata wakati wangu ukiondoka hii ulimwengu nitalazwa Lang'ata. Kwa hivyo lazima niangalie Nairobi ndaiacha namna gani.
Kwa hiyo unasema mtabanana tu humu humu, lakini hauoni hii kauli ya wewe kusema kwamba Nairobi ina wenyewe ni kama unawatahadharisha Wakenya wengine ambao wana uwezo pia wa kuja kung'ang'ania wadhifa mbalimbali?
Sijahadharisha mtu yoyote, ni kusema sisi yale shida tuko nayo ya Nairobi, tunajua ni mtu ametoka kwa Nairobi, anaielewa, amepitia yale changamoto tunapitia. So kwa hivyo hatuna upungufu wa uongozi. Na vile vile nimekuwa hapa nikizungumza, mimi sijazungumza mambo ya magharibi ama Kieni ama Kiambu, nazungumza ngome letu, ngome ile mimi najua ni ya Nairobi. Kwa hivyo naomba pia sisi tuheshimiwe kwa ngome letu, lakini kama watu wanataka kuona Nairobi ndio itakuwa na mteremko, waje waombe kura, na ni wengi wamejaribu, wajaribu kuangalia, ni wengi wamejaribu, wako na majina kubwa kubwa, wamejaribu. Vile vile hata mimi nikisema nijaribu kwenda sijui wapi na sina mashambani, utaenda utaanza kuulizwa wewe ni wanani, manake una mahali, una makaaji. Kwa hivyo tuache kudanganyana ati hakuna wenyewe, lakini kama mnajaribu watu wakuje, wakati wa kura tu ndio watakosa, manake hatutaki mambo ya kusema ati wewe unakuja hapa kunakuja na ujuaji mwingi. Lazima ujue yale shida watu wa Nairobi wanapitia. Ni nini unataka kufanyia watu wa Nairobi? Ni ukabila unataka kuleta? Hiyo tunakataa. Ni mambo ya kuua project? Hiyo pia tumekataa.
Mheshimiwa, huoni kana kwamba kidogo unapita ule mstari kwamba hauwezi kwenda kung'ang'ania nafasi yoyote sehemu ambayo haukutoka? Na wewe kama mheshimiwa, labda hili swala la kuweka Wakenya kulingana na tabaka, unaposema Nairobi na wenyewe tayari umeshagawanya, kuna wale wanatoka upande fulani hawaruhusiwi kuingia upande fulani. Kama kiongozi, hauoni hiyo sio njia ambayo inayostahili mheshimiwa?
Nasema hivi, kama unataka kuja kusimama Nairobi unakaribishwa, lakini yale na kariri ni haya. Lazima uwe unajua shida za Nairobi, si mambo na kusimama. Hata mimi najua kikatiba imeniruhusu naweza enda kusimama pwani, lakini naenda kusimama pwani nifanya nini? Mimi sijai kuwa mkulima, sijui zile mambo ya uvuvi, sijui mambo zile zinawakumba watu wa Mombasa. Kwa hivyo nawaheshimu viongozi wao wakija bunge, nawaheshimu manake wanafanya ile kazi mimi mwenyewe siwezi, manake sijui shida za hiyo area. Lakini sasa naye mimi ile najua ya Nairobi. Na naweza taka hata mimi wakati siko kiongozi, naweza taka kuona ule mtu amekuwa kiongozi. Ni mtu hatutaanza kwa mapana kumwambia yale shida yanatupata. Tuko na shida ya ajira, tuko na shida ya manyumba. Ukienda manyumbani shida ni tofauti. Kwa hivyo tunataka mtu si ati mambo ataanza kujifunza akiwa kwa ile wadhifa.
Kuna swala lingine ambalo nafikiri kutokamana na taarifa tumetoka kuiona pale awali ni wale wawaniaji wa nafasi za wadi leo katika eneo la ufungamano pale kidogo kulitokamana na tofauti, hawakuelewana wawaniaji wa viongozi wa wadi zile wawakilishi wa wadi. Kuna baadhi walikuwa wanahisi kana kwamba hawa ambao wanawania nafasi ambazo tunazoshikilia saa hizi ni kana kwamba wanataka kuja kuchukua nafasi katika Jubilee. Hatua hii umeionaje kama mmoja wa watu ambao wanatoka katika Jubilee, mvurugano pale, mzozano, watu kupigana na vitu kama hivi?
Kwanza kabisa mimi ni mwanachama wa TNA na tunanuia kuingia Jubilee. Hiyo mkutano wa leo sikuwa na habari, hata sikuwa nimealikwa. Kwa hivyo sina hakika nani alikuwa ameualika, maanake pia ile Jubilee chama yetu bado haijaboreshwa, bado haijasajiliwa.
But unajua Nairobi pia watu sasa vile tunaona ni kama kila mtu anataka kuingia hapa. Lakini niseme hivi, chama yetu ni chama ya amani. Na mimi wakati nimekuwa kwa TNA na tukiwa pamoja na URP hatujai kuwa na vita zozote. Lakini sasa vile nimeanza kuona zile fujo nimekuwa nikiona kwa zile chama zingine, kama hiyo ndio watu wameanza kuleta kwa hii tabia, lazima tuangalie, manake chama yetu tunakubali demokrasia. Lazima nikubali nitapingwa na mtu ule mwingine. Zile tunafaa zaidi ni mambo ya kuuza sera. Kwa hivyo kusema unataka kunipinga, sioni haja ya tuanze kuchapana makonde.
Na hivi sasa labda kuna hatua zozote labda mnazofikiria kama upande wa Jubilee? Maanake unasema ndio mkutano wenyewe ni kana kwamba ulikuwa hauna habari nao, lakini tukiangalia kwa upande mwingine kulikuwa na kiongozi ambaye ni Daktari Noah Wekesa, ni kana kwamba taarifa ilikuwepo kwamba huu mkutano ulikuwepo. Nadhani kuna haja ya kuchukulia hatua baadhi ya watu ambao wameleta vurugu kama hili.
Nadhani mahali yote tunaanza vurugu kama hii nchi lazima tuikemee. Yete hapa ilikuwa ni ya chama ama ni ya njia gani mwingine? Manake tunataka kuweka amani kwa hii nchi, na sioni ni jambo lolote gani linaweza fanya watu wafike mahali waanze kupigana mangumi. Manake tunafaa kuambia watu wazue wanazungumza. Kwa hivyo tuikemee kabisa, lakini kwa kichama mimi sikuwa nimealikwa na sina habari, lakini iwapo ni watu wanakuja kuwa wanasimama ati kuna wameanza hizo dalili, tutaomba wachagua watu wenye kupiga kura waangalie, manake hatutaki watu hata wataanza kuleta vita kwa hii nchi.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Benson, labda kauli zako za mwisho kuhusiana na namna siasa ya Nairobi hivi sasa vile ilivyo na njia ambayo inastahili kufuatwa, unaweza sema nini?
Hivi sasa tuna shida mingi sana. Manake sisi, mimi kama wakati nimekuwa diwani kwa kipindi ya miaka 10. Kwa hivyo nina mambo mengi sana nalilia hapa. Nimeona mambo ya corruption, mambo ya vile pesa zinapotea kiholela holela. Sijawahi sikia wale wanataka wengine wale wanakuja, sijawahi sikia wakizungumzia. Manake tuko na shida chungu mzima. Vijana wetu wanashikwa ovyo ovyo. Hivi leo nimetoka mahali ya Buruburu, vibanda zimebomolewa kiholela holela, zinabomolewa.
Asubuhi ndio.
Watu manake wanaonekana ni maskini, wale wako pale wananyadhifa wanapigia watu. Kwa hivyo tunataka kama ni mambo ya kuzungumzia watu, uwe na huyo mwito. Kwa hivyo tunaomba Nairobi tuwe na mwelekeo mpya, manake hivi sasa tuna shida. Tunataka uongozi bora, na uongozi bora ni yule tunaangalia, manake ni ule mtu amepitia zile changamoto tunapitia, zile Wakenya wanapitia. Kwa hivyo tunataka mtu akuja kusema ni project ama amesukumwa, na tutadili na yeye vilivyo, na hiyo tumekataa.
Asante sana Mheshimiwa Benson, mbunge wa Makadara Benson Mutura ambaye tumekuwa naye hapa mtazamaji siku hii ya leo, na vile vile shukran kwa Mheshimiwa Ababu Namwamba ambaye ni mbunge wa Budalangi kule, akitupa mawili matatu kuhusiana na namna siasa inavyochezwa hapa Nairobi na hata sehemu ya magharibi mwa Kenya. Kufikia hapa tunatamatisha darubini ya siasa mtazamaji, lakini kumbuka sehemu ya pili kwenye Dira ya Wiki tutaanza na taarifa zetu siku hii ya leo, na pia tuna mahojiano jioni ya leo tukijadili swala la IEBC. Tutakuwa naye Daktari Ekuru Aukot kwenye muda usiokuwa mrefu kuanzia saa 1:30 hadi saa 2, ambapo atakuwa anatupa tathmini zake kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika IEBC. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi.